Kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana upo katikati yetu safarini, hivyo hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani, watafika salama. Hapa ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu ujue kwamba katika
Kambi 2020 Busegwe. Akina mama, kambi 2020 Busegwe. Sijasikia sauti. Kambi 2020 Busegwe. Basi mbele yenu ni wanawake watangazao Injili, ni jeshi kubwa kama tulivyo. Tuko mbele yenu. Kwanza kabisa tuna majonzi kwa sababu leo tunatengana. Kwa tumeshazoea jioni tunawakuta pale, tunafanya yani production zikawa zimebadilika, lakini sasa tunarudi kwenye mambo yetu ya kawaida. Kwa hiyo tuna huzuni kwa sababu hatutakuwa tena na mafundisho na vitu kama hivyo. Lakini tutawamisi sana. Tutawamisi wachungaji wetu kwa masomo mazuri ambayo umetupatia, na kwa kutambua hilo, wanawake wa mtaa pamoja kwa kushirikiana na makanisa yetu yote na waumini wote, basi hatuna cha kusema ila tu tutawapa kumbukumbu kwa kile ambacho umekitenda kwa ajili ya Mungu. Tumika Bwana amewaheshimu leo na anawapatia hiki kiwe kumbukumbu kwa ajili ya kazi nzuri ambayo umeifanya katika shule ya sekondari ya Busegwe. Zaidi tunawakaribisha sana. Lakini pia pelekeni salamu zetu huko, lakini sio Pastor Chacha na mama Pastor. Maana wao wako hapa hapa. Kwa hiyo wachungaji wengine na wainjilisti, pelekeni salamu zetu makanisani huko na mitaani. Siku tukifika huko basi muweze kutukaribisha vizuri, maana tumekuwa pamoja. Kwa hiyo muda huu nitawakaribisha akina mama, tutakuwa tunatoa zawadi kulingana na tulivyojipanga. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu kwamba hii inaenda wapi. Kwa hiyo wakati tunaimba tunapelekea muziki kamati
Miaka 1000 mbinguni na Yesu akisimulia kisa cha wokovu wetu, akifunua siri za wapendwa wetu waliobaki duniani.
naomba
Miaka 1000 mbinguni na
basi naomba msubiri kwanza, kina mama wako jeshi kubwa limeenda kama nyuki yani. Kwa sababu tuna picha, naomba mstep kidogo nyuma, na Kiingereza tunajua step kidogo. Kwa hiyo tunaenda mmoja mmoja, kila mtu ameenda kwa mwenzie, lakini tuna picha hapa. Kwa hiyo nitakuwa ninataja alafu tunaenda taratibu. Fundi mitambo. Ndio mama, ni mama wa mzee wa kanisa huyo, anaenda taratibu kwa ajili ya kumpatia, kumheshimu kwa kile alichokifanya.
Miaka 1000 ya ajabu mbinguni iliyobeba siri za maisha yote ya mwanadamu na yote ya wazi na siri
Barikiwe Pastor. Anayefuatia ni pastor yetu ambaye alikuwa anatufundisha mafundisho makuu. Naomba mwenye zawadi yake aweze kujiongea. Pastor Kitani.
Miaka 1000 ya ajabu mbinguni iliyobeba siri za maisha yote
Barikiwe Pastor, karibu tena.
yote ya wazi na siri.
Barikiwe mada, ubarikiwe Miss Sara. Lakini pia tuna pastor ambaye alikuwa anatufundisha masuala ya idara uongozi. Pastor, ulitubariki sana kwa kweli, na idara ya uwakili ulituambia kweli kweli. Kwa hiyo naomba mwenye zawadi yake aweze kusogea taratibu. Mwenye zawadi ya pastor, barikiwe Mama Dickson.
Vitabu na hivyo leo tunapenda kumpatia zawadi pia kwa kujumuika nasi kwa juma nzima. Mwinjilisti mwenye zawadi yake. Twende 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 mama, mama mashamba.
Mwisho wake kila taabu za dunia, jitahidi
Ubarikiwe mwinjilisti, karibu tena. Amina. Lakini pia tulikuwa na kaimu mchungaji wetu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa muda wote huu. Naomba nimkaribishe mwenye zawadi yake aweze kumpatia. Karibu sana mama, karani wetu wa kanisa la Busegwe pale.
Miaka 1000 ya ajabu mbinguni iliyobeba majibu ya maswali yote yasiyojibiwa duniani, vifo vya kutisha, majanga ya kutisha,
Amina, ubarikiwe sana mwinjilisti, pasta, karibu tena. Lakini pia tulikuwa na mhudumu wetu wa watoto, alikuwa anacheza sana. Kukaa na wale watoto sio kazi nyepesi kwa kweli. Naomba mwenye zawadi yake aweze kumpatia. Kukaa na wale watoto yahitaji moyo. Karibu. Ubarikiwe sana, anaenda taratibu, jeshi kubwa hilo. Anafika, karibu sana. Karibu tena na tena kusaidia watoto wetu. Lakini pia hatutamsahau mchungaji dada Neema ambaye amekuwa ni mhudumu mzuri sana. Hebu ana mwenye zawadi yake asogee aweze kumpatia. Karibu sana mama Neema, tunakushukuru sana kwa huduma nzuri. Kwa huduma nzuri ambayo umekuwa ukifanya, yuko kambi sana. Mungu aweze kukubariki sana. Na tunakuombea kwenye kambi hili, kambi lijalo ukuje ukiwa dabu, sio single tena. Wamama wanakuombea watamati kama jinsi ulivyowaona watamati kukusindikiza. Lakini pia tumebakiza watu special kwa ajili ya kuwapatia zawadi. Watu hawa ni wa muhimu sana. Mambo yote tunayoyaona yamefanyika kwa sababu ya watu hawa. Wameacha muda wao, mama pasta amekuwa na watoto, pasta amekuwa pamoja na wachungaji, na kama mtaa tuna appreciate kazi ya mchungaji wetu. Na hivyo wale wenye zawadi wataenda wawili kwa sababu wako wawili. Kwa hiyo naomba tumachi taratibu tuwapatie zawadi zao. Barikiwe sana. Mama pasta, tunashukuru sana, tunakukaribisha. Mmesindikiza kabisa. Tunashukuru sana mchungaji wetu kwa juhudi zote unazozifanya hata kufanikisha mambo haya yote. Ubarikiwe sana. Baada ya kusema hayo, jamani wachungaji wetu, labda kama kuna au muda wa kuaga au baadaye. Okay. Basi sisi tumewapatia hicho kidogo mtukumbuke, lakini hatuwezi kuondoka hivi, tutawaimbia wimbo mmoja wa kuaga kama wanawake wa mtaa. Kwa hiyo mnaweza mkarejea tu hapo.
Mungu awe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awatunze kwa fadhili. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane juu,
Kwa niaba ya timu nzima iliyohudumu katika makambi haya, tunashukuru sana kwa zawadi mlizotupatia. Mnaweza mkaona kama ni haba, lakini kubwa, kwa sababu zina kumbukumbu ya Busegwe.
Amina.
Na sisi salamu tutazifikisha, na tunaomba mkawaambie hata wale ambapo kama tunashukuru sana.
Amina.
Kama mlivyoimba, tunaomba siku moja tukutane huko mbinguni.
Amina.
Tutaondoka tukienda sehemu mbalimbali, hatutawasahau.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Kila mtu amepewa karama yake.
Jamani, Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Na mimi naomba nimalize hapa hapa. Kwa nipende tu kutoa shukrani za dhati kwanza kwa wahudumu wetu wote ambao mmekuja kuhudumia katika kambi hili. Bwana awabariki sana. Tunawaombea na tunawapenda.
Amina.
Niombe kutoka kwetu wote huku, wangapi wanasema kule mtakapokwenda fikisheni salamu zenu zetu. Asante sana. Na wanaosema karibuni kwa mara nyingine tufanye hivi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunawakaribisha sana. Nishukuru wanakamati wote ambao wamehusika katika kufanikisha kambi hili. Bwana awabariki sana. Niwashukuru wote mliohudhuria na kwa huduma ambazo mmekuwa mkizitoa. Bwana awabariki sana. Niwashukuru wanakwaya wa kikundi cha kina mama kwa mambo makubwa pia mlioyafanya. Bwana awabariki sana. Kila mmoja Bwana ambariki sana. Karibuni katika kambi la 2021. Asanteni sana. Mnapotawanyika, nitawaomba tu kitu kimoja. Kuna wale vijana wetu wa PFC kutoka Busegwe Central ambao walikuwa wana kitu fulani ambacho kicho kitatufanya pia tuwe tunatoka. Tukiwaacha tutadisappoint sana. Ninaomba kwa sababu wamefanya vitu vingine hapo juu, kwa kweli tutadisappoint. Kwa dakika kama 3, 4, 5 wametuomba kwa kina mama atakapo match, naomba na wao waje kwa sababu ni wenzetu wana vitu, kwa bahati mbaya walikuwa kwenye ratiba, lakini hivyo kwa sababu ni vyema tutafanyiwa na vitatubariki pia. Kwa wanapotawanyika wale PFC wajipange kuingia. Bwana awabariki sana.
Uinjilisti, ukarimu, ualimu na nyingine nyingi. Hebu jiulize rafiki,